Yamefika wapi, lakini mtazamaji, unavyoona hapo mandhari mazuri kweli kweli, na ni shwari kwamba hali sasa ama maandalizi yako kileleni katika maeneo hayo ya Othaya. Turudi hapa mtazamaji, ambapo sasa moja kwa moja naelekea hadi katika kaunti ya Kakamega ambapo wakili na vile vile mchanganuzi wetu Ken Chesa yuko pale. Ken Chesa, awali ulikuwa ukimkumbuka Mwai Kibaki kwa njia mbalimbali, lakini pengine nikuulize tu, tunapoangalia pengine safari yake alipokuwa kiongozi, ni maswala yapi ama ni mambo yapi ambayo tunaweza tukayaenzi hususan tunapoangalia uongozi wa sasa? Tunaona kumekuwa na zile salamu za heri kwa mfano, tuangalie ule uongozi wake, tunajua kwamba ni uongozi ambao vile vile haukukosa panda shuka zake. Sijui ni yapi mawili matatu ambayo kidogo tunaweza tukaenzi kama Wakenya, wanasiasa vile vile, hata tunapompa buriani zetu za mwisho.
Kwanza kabisa tumkumbuke Rais Kibaki na tumshukuru kuwa na sura ya kitaifa. Alikuwa ni ishara ya umoja wa taifa. Hata wakati kulikuwa na malumbano baina ya wanasiasa tofauti kutoka mirengo tofauti, Rais Kibaki alibaki kama sura na ishara ya umoja. Ni washirika wake tu waliojibizana na wenzao wa kisiasa. Lakini leo hii tunaona vigogo wenyewe wa kisiasa wakijibizana, washirika wanajibizana, vigogo wanajibizana. Kibaki alikuwa ni mwanasiasa mkomavu ambaye yeye hakuwajibu wale waliomkosoa, bali alifanya lile alilotarajia na alilojua kwamba lilikuwa ni bora kulifanyia taifa la Kenya. Na pili, Rais Kibaki atakumbukwa kama rais aliyekuwa na matakwa ya Wakenya kwenye roho yake. Mzungu atasema he had the interests of Kenyans at heart. Wakati kulikuwa na ugumu katika sekta tofauti, Kibaki alianzisha mipango ambayo ilihakikisha ugumu huo umerudi chini. Na ninakueleza tu kwa mfano, alipoanzisha elimu ya msingi ya bure mwaka wa 2003 kama ahadi yake ya chini ya siku 100 ya uongozi wa chama cha NAK, baada ya miaka 5 akajua kwamba idadi kubwa ya Wakenya hao waliofaidi kwenye mfumo wa elimu ya bure watajiunga na shule ya sekondari. Basi alilofanya Rais Kibaki ni kutangaza kwamba serikali ingepeana elimu ya sekondari kwa bure. Na ni kwamba elimu ya sekondari kwa shule za kutwa ni bure, wazazi wanalipia tu chakula ambacho ni 8,000 kwa mwaka. Hii iliwasaidia wanafunzi wengi sana ambao sasa wamejiunga na vyuo vikuu. Rais Kibaki pia akumbukwe kama rais mwenye huruma, rais mwenye utu. Rais Kibaki alipochukua hatamu ya uongozi, wale wanafunzi wote wa vyuo vikuu waliofurushwa chini ya ule utawala mwingine kwa sababu za kisiasa walirejeshwa, na waliporejeshwa taifa pia lilipata kufaidi uongozi wao. Mfano ukiwa aliyekuwa seneta wa Mombasa Mheshimiwa Hassan Omar ambaye alikuwa amefukuzwa kwa sababu za kisiasa akarejeshwa. Mheshimiwa Irungu Kang'ata, seneta wa sasa wa Murang'a na aliyekuwa kiranja mkuu wa taifa kwenye bunge la seneti, pia alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi waliofaidi utawala na ukarimu wa Rais Kibaki. Rais Kibaki atakumbukwa pakubwa na taifa la Kenya kusambaza maendeleo bila kuzingatia kabila, bila kuzingatia ushawishi wa kisiasa. Na kule nilikozaliwa kaunti ya Kakamega, tunamkumbuka pakubwa Rais Kibaki kama rais aliyekamilisha mradi wa barabara ya kutoka Buyangu kufika Sabatia kufika Ekero, barabara ambayo ilikuwa imechukua zaidi ya miongo mitatu kukamilika, lakini chini ya uongozi wake ilikamilika. Kutoka Kisumu kuja Mbale, Chavakali kuja Kakamega hadi Webuye. Rais Kibaki atakumbukwa pakubwa kwa kuanzisha mradi huo, na sasa barabara hiyo imekuwa ni miongoni mwa barabara bora katika taifa la Kenya. Kwa hivyo wakesho tukijadili mchango wa Rais Kibaki katika ujenzi wa taifa, tunahitaji takriban miaka miwili pengine tukiongea kwa kuendelea, tukiyataja mazuri aliyoifanya. Utawala wake ulikumbwa na changamoto kadha, lakini sasa si wakati wa kuangalia changamoto, ni wakati wa kumshukuru kwa mchango wake kwa taifa la Kenya.
Naam. Bila shaka ni wakati wa kumshukuru tunapompa heshima zetu za mwisho. Waziri, pengine tuangalie kwamba wakati ulipokuwa ukihudumu kama waziri enzi zake, tunafahamu kwamba Mwai Kibaki atakumbukwa ni mmoja wa wale marais ambao kwa mfano walianzisha CDF ama mpango wa hazina ya maendeleo ya maeneo bunge. Na vile vile utapata kwamba lakini vile vile ni katika utawala wake ambapo mawaziri sasa walianza kupewa zile kandarasi za utendakazi, mambo watasema hizi contracts za kufanya kazi. Sijui wewe uliona vipi, mlikuwa mnapokea vipi hayo baadhi ya zile pengine mikakati alizokuwa akiweka katika kufanikisha shughuli yake nzima kama rais kuanzia hicho kipindi cha mwaka wa 2002?
Asante sana. Kweli umesema mambo ya CDF na tunashukuru kwa sababu hiyo ilisaidia wabunge mambo ya kufanya mchango ambaye tunaita harambee kila wiki, ama harambee ya kujenga shule, harambee ya mambo mingi sana kwa kujenga maeneo ambapo tulikuwa tumetoka cha ubunge. Kwa hivyo hiyo CDF ilitusaidia sana. Lakini pia umesema kitu mambo ya kandarasi. Kandarasi ambaye tunasema rais alitusaidia sana ni kusema katika kila wizara 70% ya makandarasi lazima iende kwa wananchi. Wewe usitumikie kama mfanyikazi wa serikali na bado unang'ang'ana na mambo ya kandarasi. Mimi nafikiri hapo ndio naona wananchi wa Kenya walifaidika kiuchumi kabisa, sababu mtu mwananchi yeyote angeweza kuomba kandarasi katika wizara ya serikali na anapata. Na pia sasa katika wizara unajua pia ulikuwa unawachilia sasa wananchi lazima wapate. Kama unataka kumwombea mtu lazima uhakikishe 30 tu kwa mia peke yake ndio ile umesema unaweza kunisaidia hiyo. Ukimaliza hiyo kuombea mtu na sio wewe unafanya. Wakati wake pia ndio walisema kama wewe ni mtumishi wa serikali usifanye biashara.
No.
Unaweza kuamua ukitaka biashara basi utoke ufanye biashara nje na uachie hiyo nafasi kwa wengine. Naona hivyo ndio vile ilichangia sana kwa kukuza uchumi yetu ambaye ilianza kukua nzuri sana. Unakuta wafanyabiashara walikuwa wanafanya vyema, biashara zao ilikuwa inanawiri, kulikuwa na pesa katika circulation ya nchi kwa sababu wafanyabiashara walikuwa wanafanya biashara na wafanyikazi wa serikali walikuwa wanafanya kazi za serikali.
Lakini tukisalia kwenye hiyo hoja, tuzungumze kwamba ni vyema kutaja wewe wakati huu ulipokuwa sasa kama mbunge wa eneo la Marakwet West East, na tunakumbuka kwamba hilo lilikuwa ni ngome sana ya chama cha KANU.
East.
Lakini unapata kwamba uliibuka mshindi kwa mfano kupitia chama cha NAK. Sijui siasa za wakati huu zilikuwa zinachezwaje tunapolinganisha pengine na wakati huu ambapo tunaona unapata upinzani na wale ambao wako serikalini utapata ni kama stima na maji. Sijui katika uongozi wake utazitaja vipi siasa kwa ujumla, tukirejelea kwamba wewe hata chama ulichoingia nacho kwenye ubunge kilikuwa chama tofauti kabisa, mpaka pengine tukawa na ile eneo likiitwa kama Othaya ndogo.
Mpaka tukaita Othaya ndogo.
Ehe.
Tukisema wakati yake na ya siasa hatutaongea mpaka tuangalie pia wa hayati Moi.
Mm. Mhm.
Ilikuwa KANU na pia sasa tukaingia na NAK.
Mm. Mm.
Mimi nilipokuwa mara ya kwanza najaribu sasa ndio nikaingia 2002, nilisimama na Democratic Party of Kenya, na nilisimama na Democratic Party of Kenya sababu mwendazake pia mbunge wetu Cheserek alikuwa ame introduce 1992 hiyo mambo ya chama cha DP, akapata kura karibu kama 4,000, na tunasikia wenye walikuwa uongozi wa KANU huo wakati wakasema, kwani kuna Othaya ndogo hapa ndio hii kura zimepatikana kwa chama cha DP.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
So nilipopata kukua mbunge na hiyo chama cha DP, nikashikilia tu hiyo China kusema sisi ni tunatoka Othaya ndogo.
Mhm.
Na kweli wakati huo KANU pia hawakukuwa na ile ni kama utaona usipo insimama kwa hii chama.
Mhm.
Kitu yenye ninaona saa hizi ni kama Ni hatia kutosimama na chama yenye iko na umaarufu katika hiyo sehemu. Ilikuwa wazi tu, unasema yako, mwingine anasema yake, na hivyo ndio naona kulikuwa kuna ile uoga, unasema sijasimama na KANU, niko kwa DP, nini itafanyika kwangu? Ilikuwa tu watu wanasema sisi wote tunakaa KANU, lakini pia ulikuwa na nafasi yako ya kusema ninasimama hivi. Hivyo pia ikaenda 2007, nikasimama na chama cha Kenda, lakini bado ilikuwa affiliated na PNU wakati huo. Na bado siasa ilikuwa kali, lakini kulikuwa kuna ile unaona kama kuna hatari kwa maisha yako ukisimama kwa chama ile.
Naam.
Naona saa hizi kama ni ngumu kidogo, tunaona kama unalazimishwa. Na kama unalazimishwa ni kama nini itakufanyika. Watu wameona, naona wameabudu chama zaidi kuliko utendaji kazi wa mwenye anawakilisha watu. So naona saa hizi ni kweli ni vizuri kukuwa na chama, uaminifu kwa chama, lakini sasa chama bila kuangalia ni nani unachagua katika hiyo chama, utendakazi imeenda chini. Saa hizi tuko na pesa mingi ya CDF, lakini utakuta kuna sehemu mingi ambazo maendeleo iko chini, ili pesa ya CDF ile wanapata ni mingi sana. Kwa mfano sasa hiyo mimi nikitoka bungeni tulikuwa tunapata milioni 42, lakini sasa hii wanapata milioni karibu inapita 100, lakini bado unakuta barabara ndio ile mali niliwachia na ni mwaka 10 sasa hii imepita, hakuna kitu imefanyika na pesa imeendelea kuwa mingi. So unakuta watu wameamini sana chama kuliko mwenye anawafanyia kazi kama mbunge yao, the representation. It's more on the party. Yet party ni kama nguo, iwezi kukua inafanya kazi, ni mwenye mumechagua ndio atawafanyia kazi.
Bila shaka uongozi.
Yeah.
Naam, Chesa, wengi pengine tunapomwangalia rais mwendazake Emilio Mwai Kibaki kama mwanauchumi kwa mfano, utapata kwamba hata hiyo elimu ambayo ilikuwa inatolewa bila malipo, utapata kwamba kulikuwa ule ushuru ambao sasa ulikuwa umetozwa. Kwa hivyo mwananchi kwa upande mmoja alikuwa anafaidika, lakini anaona kwamba ule ushuru wake ambao anatoa ndio ule umesaidia kufanikisha pengine idadi kubwa ya wanafunzi kuelekea shuleni kwa mfano. Vile vile wengi watasema kwamba ni wakati wake ambapo uchumi ulikuwa kutoka ile asilimia 0.6 hadi asilimia 7,000 hivi alipokuwa akiondoka madarakani. Kwa hivyo kama mwanauchumi, lakini wengine pia watasema kwamba ukipita mtaani pengine umwambie Rais Mwai Kibaki nipatie mkopo ama nikopeshe shilingi 1000, atakwambia fanya hivi, elekea kwenye benki uende ukachukue mkopo. Ni ile tu sarakasi tu ambayo wengi pengine tunapomuomboleza watamkumbuka nayo Kibaki na wanamwainisha nayo. Wewe unamkumbuka vipi huyu mwanauchumi?
Rais Kibaki alikuwa ni mwanauchumi aliyefahamu jinsi uchumi wa taifa unavyopaswa kuendesha, na akawa na mipango ya kifedha, mipango ambayo japo wananchi walitozwa ushuru, ushuru huo uliwaelekea bado wananchi kupitia kwa miradi tofauti. Rais Kibaki kama mwanauchumi alikuwa ni mwanachumi wa ukweli. Hatukuwa na hela za bure, hela za kugawa ambazo zingezorotesha uchumi wa taifa. Nitamkumbuka pakubwa Rais Kibaki alipokuja kama chancellor wa chuo kikuu cha Masinde Muliro cha sayansi na teknolojia. Wakati huo nilikuwa mojawapo wa viongozi wa wanafunzi. Kwa hivyo kulikuwa na wanakwaya wanafunzi waliomchezea na waliokuwa mara nyingi wakichezea wageni wanatuzwa shilingi 2,000, 10,000, wakacheza wakamtaja Rais Kibaki. Rais Kibaki asimami kwenda kuwatuza. Kisha Rais Kibaki akamuuliza msimamizi wa chuo marehemu Profesa Wangila, hawa wanafanya nini na wanataka nini? Akasema wanakutumbuiza tu Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo tabia zake zilikuwa ni tabia ambazo ziliambatiana na elimu yake ya kiuchumi, kwamba mtu apate hela alizozifanyia kazi, watu watuzwe na kazi waliofanya, na ni jambo ambalo lilikuwa ni muhimu kwa taifa. Baada ya uongozi wa Rais Kibaki, pengine tukaona harambee zimezidi, harambee zimerudi. Rais Kibaki atakumbukwa kama mwanasiasa ambaye hakuamini Sera ya ujenzi kwa kupitia harambee, kwamba ili kufanya mradi huu lazima viongozi wakutane wafanye harambee. Nimkumbuke sana wakati alifanya uteuzi wa moyoni na kusema kwamba shule moja katika maeneo yote bunge, maeneo 210, shule moja ingepewa hela za kufadhili mijengo kama shule bora, Centers of Excellence, na wakazipa takriban shilingi milioni 30 kila shule ya upili na shilingi milioni 15 shule moja ya msingi kila eneo bunge. Huu ni mradi ambao ulibadilisha sura ya miundo misingi ya shule, na hizo shule hadi leo hii zinawahudumia wananchi wa kawaida mashinani na zinafanya vyema zaidi. Na tukiongea hivi ni nipeane mfano wa shule ya Mtakatifu Martha kule Mwitoti, shule bora katika eneo la Mumias Mashariki, shule ambayo Kibaki aliinua na shilingi milioni 30 mwaka wa 2008, na shule ambayo sasa imewapeleka zaidi ya wanafunzi 200 chuo kikuu. Shule kutwa. Haya ni maendeleo makubwa. Kwa hivyo Rais Kibaki akumbuke kama mwanauchumi aliyetaka mtu akule jasho lake, aliyotaka ushuru wa wananchi utumike kwa wananchi, aliyoamini kwamba lengo kubwa la serikali ni kuweka mipango ya maendeleo na sio kufanya maendeleo ya taifa kupitia msingi wa harambee. Harambee imetokelezea tu, harambee kama mbinu ya ujenzi wa taifa imetokelezea baada ya utawala wa Rais Kibaki. Asante.
Haya, naam, bila shaka Kenny Chesa huyo kutoka maeneo ya Kakamega. Asante sana wakili. Lakini wakili, kabla turudi kwako, nataka tuelekee kwake Manzu akiwa pale bungeni. Manzu, sijui zamu hii shughuli nzima najua inaendelea, sijui unazungumza na nani na wanamkumbukaje marehemu mwendazake?
Asante sana kutoka studio. Basi tukiwa bado tuko nje ya majengo ya bunge, bado tunaendelea kupokea baadhi ya waheshimiwa ambao wanakuja kuangalia mwili na kupeana rambirambi zao, kando na kupeana pia kwa heri kwa mara ya mwisho. Na hivi sasa nina fursa ya kuwasiliana na mmoja wa watu ambao wamekuwa hasa katika masuala ya wafanyikazi, naye si mwingine bali ni katibu mkuu katika muungano wa vyama vya wafanyikazi hapa nchini KOTU, Brother Francis Atwoli. Asante sana kwa kuwasiliana nasi. Labda moja kwa moja, siku hii ya leo naichukulia kwa uzito gani?
Siku hii imenikumbusha mambo mengi sana kwa ajili mimi nimemfahamu hayati Mwai Kibaki kwa muda mrefu sana. Mimi nilimuona safari ya kwanza wakati alipokuwa executive officer wa KANU, offices zao zikiwa katika Mfangano Street Nairobi, na pia wakati huo alidouble up as also both political and an economic advisor to the late Tom Mboya. And walikuwa pamoja sana sana hata katika rally za KANU wakati huo wa kwanza ambazo zilikuwa zinafanyika kule Kamkunji. Ungelimuona Mheshimiwa Kibaki akiwa kijana sana hata kabla hajakuwa na Kipchurmet, hii kipara wa Kalenjin wanaita Kipchurmet, Kiara. Sasa yeye wakati huo alikuwa ni mtu shupavu sana na he did a lot. Wakati huo alifanya kazi nyingi sana kabla hajakuja juu, kabla hajakuwa mbunge wetu wa Donholm, wa Makadara. He was the first MP. Yeye alikuwa mjumbe wetu alitoka mwaka wa 69 baada ya kupambana na mama mmoja aliyekuwa anaitwa Jael Mbogo hapa Eastlands, na akarudi Othaya. Yeye alisign treaties nyingi sana kwa niaba ya serikali ya Kenya. Yeye ndiye ali strengthen relationship yetu na African Union. Yeye ndiye alitia mkataba ule wa Economic Commission for Africa, na yeye pia ndiye alitia mkataba wa sisi katika ile United Nations Economic Commission ya sisi kuwa participants kama Kenya, kukubaliwa kama member state kufanya na hao watu. Na yeye alifanya kazi mingi sana hata wakati wa kabla waja develop hizi mikutano, unasikia G20, G7, G what, all economic forums walikuwa wanakutana kule Brussels, Belgium. Yeye ndiye alikuwa anaongoza ujumbe wa wacha wa Kenya wa Afrika Mashariki. Na wakati alipokuwa waziri wa finance alijulikana na mawaziri wote duniani wa pesa, including bwana Bouteflika wa Algeria ambaye alinipatia award ya National Order of Merit. Mimi mwenyewe mwaka wa 2007 Kibaki alinipatia oda ya Morano Burning Spear mwaka wa 2012 kwa kazi yangu, kwa ajili ya kazi yangu ya kuwakilisha wafanyikazi bila kurudi nyuma. Alinipatia oda ya EBSL Burning Spear. Sasa tulikuwa karibu sana na yeye, na pia nilielewa mambo yake mengi. Hata Henry, mtu mwingine anaweza kufafanua sana mkiweza kumpata Bwana Amos Wako, Attorney General, ambaye ni mwenyekiti wa koti zote ulimwengu kule Geneva na kwenda kila mwezi wa Mei na June. Yeye anafahamu sana zile treaties nyingi ambazo Kibaki aliwakilisha sisi, aliwakilisha Afrika Mashariki kwa mambo ya uchumi na kila kitu. Hata ile gazettement ya sisi kama wafanyikazi ku raise minimum wage safari ya kwanza, yeye ndiye alikuwa na advisor of the Kenya government on that, kuanzia siku za wakina Ngala Mwendwa akiwa waziri wa leba. Kibaki alifanya mambo mengi sana. Wakati alipokuwa waziri wa afya, yeye ndiye alistrengthen hii mambo ya privatization ya health care in our country, kusema ya kwamba Kenya government sasa Kenya government peke yake haiwezi, tumeshakuwa watu wengi, population yetu imeanza kuwa grow. If there are other investors who can invest in health care, yeye ndio alisign hiyo mkataba ya kuwakubalia. So ya mambo mengi alishape hii nchi, na wakati alipokuja akapata uongozi wa kuongoza Kenya kama president mwaka 2002, tukifika mwaka 2004 na 5 alikuwa ameshatoa uchumi wetu kutoka kwa minus 2% of our total GDP, non-performing economy. Sisi kama KANU tulikuwa tumeenda chini sana, akaraise economy kwa between 5 and 6% of our total GDP 2005. Watu wakaanza kuhawking ya pesa, banks zinatembea kwa payslip, mtu angelipata 2 million, 3 million on a payslip. Wakati alipokuwa tunaenda fighting 2007, 2008, Kibaki alikuwa ameleta uchumi wetu kwa 7.1%. Sasa sio mtu tu wa kusema ya kwamba vile amelala namna hivyo, na alikuwa na ka notebook kidogo, akiandika kitu usifikirie amesahau. Yeye akiandika kitu alikuwa atakumbuka. Akituahidi atakuja wakati wa Labor Day, anakuja anatupatia siku hiyo yote kama wafanyikazi, na pia anachukua mambo yetu, ana allow negotiations na ana support both employers and workers equally.
Hivi sasa amefariki, labda ni kitu gani alisaidia katika mchango hususan kwa wafanyikazi hapa nchini Kenya kuhakikisha kwamba maslahi yao pia yanaangaziwa vyema zaidi? Dakika moja.
Kitu kikubwa serikali ya Kibaki ilifanya, sisi kama wafanyikazi, ukienda kule Tom Mboya Labour College, alijengea wafanyikazi a resource center ambayo sasa hii kwa market ya sasa inaweza kwenda kwa 1 billion Kenya shillings. Pesa zile alipatia, zile ambazo hatuwezi kusahau mambo ya Kibaki wakati wake na uhai wake. Hiyo ni kitu ya ajabu sana, haitatoka katika maisha yetu. Ukiuliza bwana na akasign Bwana Joseph Kinyua kuona ya kwamba huo ndio mradi legacy, mradi yake atawachia wafanyikazi ya kutrain workers in this country. That was one. Pili, hakuna mwaka wowote hakuongeza mfanyikazi mshahara wakati alipokuwa president. Angeliongeza minimum wage, na minimum wage ikienda juu inafungulia sisi negotiations katika mambo mengine. Kwa hivyo Kibaki alicontribute, alirecognize uwezo na usawa na uhaki na uhekima na pia umuhimu wa mfanyikazi viwandani. Kibaki alirecognize hiyo, na alikuwa anaambia employers wazi wazi, na yeye alikuwa na mpango kabla hajastaafu ya kuanzisha productivity center katika Nairobi, ile ambayo itakuwa ina monitor sectors nafanya namna gani uchumi yake na kila kitu. Sasa yeye alikuwa mtu ambaye alitilia nchi hii maanani sana, na haswa alipenda wafanyikazi.
Moja kwa moja mwisho kumalizia, labda katibu, ujumbe wako sasa kwa familia yake ambao na taifa linaloomboleza.
Ndio, kwa niaba yangu binafsi, niaba ya wafanyikazi, kwa niaba ya wafanyikazi wote Kenya, kwa niaba ya wafanyikazi pia wale nawakilisha katika eneo hili la dunia, because mimi ndio mnenaji wa wafanyikazi katika bara la Afrika, niko na ofisi kule Accra, Ghana. Nataka kuchukua nafasi hii special kutuma rambirambi zangu na za wenzangu kwa familia ya rais wetu wa tatu, mzee mheshimiwa sasa ni hayati Mwai Kibaki, ambaye alikuwa ni mwanauchumi wa kipekee katika nchi yetu ya Kenya. Hiyo ndio nasema Kila mtu katika Kenya anawajoin. Najua watu wengi wanajua kazi Kibaki alifanya, haswa wakati kitu ambacho kilishangaza wengi. Sasa katika KANU, kama ulikuwa unapinga sisi katika eneo yako huwezi kuona maendeleo, lakini yeye hakujali hiyo. Wale watu wake wote walikuwa wapinzani, ukienda katika area zao aliweka miradi, mabarabara za lami na kila kitu bila kujali hii ni area za upinzani. Sisi tulikuwa katika KANU na sisi ni watu wa KANU, na nilikuja kwa regalia yangu ya KANU kwa ajili yeye alikuwa executive officer wetu wa kwanza katika chama chetu cha KANU, lakini yeye alivunja rekodi ya sisi tulikuwa tunafanya kwa ajili sisi, kama wewe ulikuwa mpinzani wetu tunakufuata mpaka kwa jikoni, lakini yeye alitoa hayo.
Asante sana. Asante sana. Ni mheshimiwa huyo katibu katika chama kile ambacho kinachoangalia sana maslahi ya wafanyikazi, Francis Atwoli, ambaye amepeana rambirambi zake na kurejesha studio. Wacha tuendelee kuangalia baadhi ya waheshimiwa ambao wako sehemu hii.
Ama kweli Alimanzu, asante sana. Bila shaka tunapomuona Francis Atwoli, katibu mkuu wa KOTU, basi tunamwainisha na wafanyakazi humu nchini, na ndiposa BJB Kilimo mheshimiwa, tumemwona pale pia akizungumzia swala zima la wafanyikazi na vile Rais Mwai Kibaki pengine alihakikisha kwamba kuna zile hela mfukoni za wafanyakazi. Utaona kama ni muungano pia walimu, kwa mfano KUPPET walikuwa wanasema ni wakati wake ambapo ule mkataba wa fedha mwaka 1996 wa kupatiwa hela zaidi marupurupu ulitekelezwa na Rais Mwai Kibaki. Pengine nyinyi kama mlikuwa moja kwa moja mnahudumu chini ya uongozi wake, ni nini ambacho mnajisifia sana mlipokuwa kwa ujumla mlipokuwa chini yake?
Asante. Kama mbunge wakati huo tuliweza kupata house loan na pia civil servants, mshahara ya civil servants iliongezwa. Walikuwa wanapata mshahara kidogo jamani, lakini Rais Mwai Kibaki alipochukua hatamu za uongozi aliwaongezea fedha. Pia wabunge wenye walikuwa mbele yetu tunasikia walikuwa wanapata pia pesa kidogo, na sisi akaanza na sisi mshahara ambaye iko juu, tukaform kuna hiyo Salaries and Remuneration Commission, akaanza kutekeleza Akiwumi Commission ya kuangalia mshahara ya wafanyikazi. Kwa hivyo alitenda mengi kwa mambo ya mshahara.
Na ni mbunge ambaye alihudumu kwa miaka 50. Kipindi cha miaka 50.
Hey.
Saizi tunaona tu mbunge anahudumu kwa muhula mmoja miaka 5, alafu anaondolewa baada ya kipindi kidogo anataka tena kurudi, lakini inakuwa kweli ni kwa udi na uvumba, sio rahisi. Sijui ni nini kile ambacho kinaweza kuwa kwamba pengine kwa wakazi wa maeneo ya Othaya na vile vile alipohudumu katika maeneo ya hapa Donholm, ni nini kile ambacho kilikuwa kinamfanya huyu mtu anakuwa mtu wa watu, saa yote yeye anapatiwa ule uongozi?
Nafikiri kutia moyo kwake kwa watu, he encouraging, kukufanya wewe uamini ya kwamba unaweza, kuona upungufu wako wa kufanya kazi. Mi nafikiri hiyo ndio ilifanya watu kumpatia nafasi hiyo ya mwaka 50, kwa sababu kila wakati ni kama anakwambia endelea, ni sawa, utaweza. Namshukuru kabisa, na haswa kwa upande wangu, kwa mimi binafsi nilijifundisha mingi mambo ya uongozi, kutumikia wananchi, kupatia wananchi nafasi ya kwanza kuliko wewe, na usisahau ni nini ilikupeleka pale. Kama mi najua yenye kiini ambaye ilinifanya nitafute uongozi ni mambo ya amani katikati bonde la Ufa, kati ya Pokot na Wamarakwet, pia na mambo ya ukeketaji ya wasichana. Na namshukuru sana kwa sababu kabla hajatoka ofisini aliweka sahihi sheria dhidi ya ukeketaji. Kwa hivyo naona nilijifundisha kwake maono ya kwamba usisahau, usipoteze ni kwa nini uko pale. Na nafikiri alipotafuta uongozi kule Othaya, hakupoteza kiini ambacho ilimfanya atafute uongozi. He held on to the vision, na naona ndio watu waliendelea kumchagua.
Naam, Kenneth Chesa, unasikia hapo, huyu ni mtu ambaye alihudumu kwa miaka 50 kama mbunge, lakini sasa utakuwa unaona kwamba pengine enzi hizi mtu akienda sana ni ile tu miaka 5, alafu basi wakazi wanaamua kwamba wacha tujaribu mwingine. Ni zile sifa zipi ambazo tunazielekeza kwake mwendazake Emilio Mwai Kibaki?
Emilio Mwai Kibaki alikuwa ni mchapakazi. Wakenya wanakubaliana kwamba chini ya uongozi wake wa mihula miwili Tuliyaona maendeleo ambayo hatukuwa tumeyatarajia ama kuyatazimia kama taifa. Pengine uzuri wa Mwai Kibaki tuliouona kwa miaka 10 ndio uzuri wa Mwai Kibaki uliowafanya wakazi wa eneo bunge la Bahati na Othaya kumpeleka bungeni kwa mihula 10 mtawalia. Jambo la pili, Rais Kibaki pia katika uongozi wake kama mbunge alikuwa ni mbunge aliyekuwa na msukumo wa kibinafsi, personal self drive, ambao uliwapatia wakazi wake matumaini makubwa kwamba Kibaki hangekuwa ni mbunge tu, lakini alikuwa na uwezo wa kuwa kiongozi mkubwa. Na pengine alipokuwa waziri akawapa matumaini wakazi wa Othaya kwamba siku moja huyu atakuwa zaidi ya waziri. Alipokuwa makamu wa rais akawapa matumaini zaidi, kisha akakuwa kinara wa upinzani bungeni. Na unajua enzi zile kuwa kinara wa upinzani bungeni ilikuwa tu karibu na kuingia Ikulu. Kwa hivyo walimpigia kwa miaka mingi na matumaini makubwa kwamba angalikuwa kiongozi wa taifa na sio mbunge tu wa Othaya. Na kweli ndoto hiyo ilikuja ikatimizwa na Rais Kibaki akachaguliwa kama rais mwaka wa 2002 Disemba. Lakini la muhimu ni kwamba enzi ambazo Rais Kibaki alihudumu katika bunge, alikuwa ni mwanasiasa mkomavu. Ukomavu wake wa akili ulinganishwa na wachache sana. Enzi hizi wabunge pengine viongozi wanachaguliwa kwa misingi ya kikabila, misingi ya jamii zao, misingi ya hela na fedha, lakini wakati wa Rais Kibaki ulikuwa unachaguliwa kwa misingi ya sera. Mheshimiwa Lina Kilimo amekueleza kwamba yeye aliingia katika uongozi kwa sababu alikuwa ni mpenda amani na msukumo wake ulikuwa na kuleta amani katika eneo la Bonde la Ufa. Nami akiingia katika bunge wakati wa kwanza, mimi nilikuwa mwanafunzi katika kidato cha kwanza shule ya Mtakatifu Petro, nasi tukajihusisha na kilimo kama mtu mpenda amani kwa sifa alizokuwa nazo. Kwa hivyo enzi zao, enzi za kina Lina Kilimo bungeni, enzi za kina Mwai Kibaki, Wamalwa Kijana na viongozi watajika walikuwa na msukumo fulani na walikuwa wanaongoza kwa sera fulani na wananchi waliwajua kwa sera na wale waliosimamia. Lakini ukiangalia uongozi wa leo kidogo kuna masuala mengi yanayochangia hawa viongozi kuchaguliwa. Pengine fulani aligawa fedha kuliko fulani, pengine fulani familia yao ni kubwa kule anakotoka, na masuala kama hayo hayawezi kukuweka kwa uongozi kwa muda mrefu, kwa sababu wale unaoongoza hawaridhishwi na uwezo wako na utendakazi wako.
BJB Kilimo, tunaposalia hapo kwa swala la amani, hatutakosa kutaja kwamba ni wakati wake Rais Mwai Kibaki ambapo tunaona kwamba maafisa 40 waliuawa katika eneo la Baragoi wakati ule wa wizi wa mifugo sana sana, lakini tunaona kwamba changamoto hazikosi katika uongozi wote ule, lakini yeye wakati kama huo kwa mfano alijitokeza akaanza kusema wewe kama ni mtu wa kuiba ng'ombe wa watu, anaanza kusema bure kabisa, wewe ni mavi ya kuku. Wengine wanamkashifu wanasema pengine jinsi alivyokuwa akichukulia mambo. Je, alikuwa akichukulia mambo haya kwa uzito ama pengine ilikuwa ni mtindo wake wa kuongoza? Sijui utasema nini, na pengine ni mikakati ipi aliweza sasa kuwekeza baadaye kuhakikisha kwamba anajaribu kuleta ule uwiano katika maeneo haya ya Bonde la Ufa.
Asante sana. Ya kwanza nataka ni mshukuru hayati Mwai Kibaki kwa sababu mwaka 10 alipoongoza eneo la ubunge ya Marakwet East, West Pokot na Tiaty ambayo tulikuwa tunazozana, tulipata amani kwa mwaka 10 alipokuwa uongozini. Aithuru kama alinena vile alinena, naona kama ilikuwa njia yake ya kujaribu kueleza wananchi kuona umuhimu ya maisha ile unachagua. Kusema kama alisema mafia kuku, ni kusema tu hiyo ni bure, mali unafanya hapo sio mali unatakikana, ni maisha mbaya kama hiyo. Alitaka wananchi waone upande ule mwingine wa maisha ya mali wananchi wamefika.
Naam.
Na hata hiyo changamoto najua tuliweza kupitisha anti-cattle rustling bill kule bunge, ililetwa na mbunge wa Marakwet West Mheshimiwa Boaz Kaino. Lakini hiyo changamoto pia ya Mambo ya insecurity wakati wake iliteremka chini sana kwa sababu kila mtu alikuwa anawajibika. Kulikuwa kama ni hata saizi wanajaribu kuwajibika, lakini pia viongozi wa wakati huo pia walikuwa na maono ya kutaka amani. Kwa mfano nimefanya kazi na Mheshimiwa Kamama wa Tiaty, nikafanya na Mheshimiwa Rotino na Litole wa West Pokot hapo Sigor, ambao tuko pamoja, lakini uhusiano kukaa kwake bila kuangalia mambo ya political parties, pia sisi wabunge tukajikuta tunaiga kufanya kazi pamoja na wabunge ambao sio kwa chama chetu.
Naam.
Ikakuwa tunatembeleana sasa kama wabunge, kama vile yeye alikuwa anaona tu wewe uko hapo kwa niaba ya wananchi wa sehemu fulani, au kuangalia wewe na macho ya chama. Tu uhusiano wetu hasa na wao wabunge, vile rais alikuwa pia anafanya na wengine, tukajikuta amani iko sababu tunaongea.
Kuzungumza na uhusiano mwema kati ya kiongozi na wale ambao wako chini yake.
Kuzungumza na mwenzako.
Mtazamaji, sasa turudi kwake Manzu pale bungeni, tumsikilize na yapi ya kusema. Manzu, una nini?
Naam, tunakujia tena. Asante sana kutoka studio. Tunakujia tena tukiwa bado tuko katika nje ya majengo ya bunge, na baadhi ya watu ambao bado wanaendelea kufika hapa na kupeana rambirambi zao ni viongozi kutoka serikali na vile vile asasi mbalimbali, na hivi sasa tumebahatika kutoka kwenye kupatana na uongozi kutoka kwa maendeleo ya wanawake hapa nchini, na ninaye mwenyekiti wao Bi Rehab Muya. Habari ya leo mama?
Salama sana Alemanzo.
Umeshindaje? Siku yako imeanzaje?
It's a tough day, but I'm well.
Vyema kabisa. Taifa linaomboleza hivi sasa kifo cha Rais wa Jamhuri ya Kenya watatu Mwai Kibaki. Mama Rehab, utamkumbuka vipi kiongozi huyu?
Let me start by saying that niko na katibu wa chama Elizabeth Mayeka, na niseme tumemwona Rais Kibaki, some of us for enough years. Tumemwona kutoka, I remember him from the days of World Bank when he used to go and meet people like in McNamara in the mid-70s, when he was our Minister for Finance. On a personal level, then I later met him when I used to travel a lot, KQ, on business and all that. But as a leader of Maendeleo ya Wanawake, we want first to thank God for a son of Kenya who has sacrificed so many years of his life. When he left Makerere to come and be an executive officer of KANU, he would have gone to be the World Bank chief, but he thought he needed to serve his country. So over 5 decades, he has made Kenya what it is today. He has contributed. Founding father alifanya kazi yake, Rais Moi akafanya kazi yake, na Rais Kibaki akaingia na ile economy yake. Now with a lot of humility, a gentleman par excellence. So what do we say? A great husband, a great father, a great grandfather. We remember those boys when he was in State House, we would see them. And to them we say, we thought we would pull through a few more years after Mama Lucy, but it has taken its toll on him. We thank him for the support he gave Mama Lucy. Even when it looked like what next, he stood there and stood his wife. As a Catholic, we commend him for what we saw. For Kenya, for Maendeleo, on behalf of the institution, we are happy that we are working on the National Water Harvesting Project, which is in its blueprint 2030, and it is a nationwide campaign, and we are happy that we have done it during his time. In our 60th anniversary for celebrations, which I remember I chaired in 2012, President Kibaki supported us, and we spent a whole day in KICC with him, the whole day, the whole network of Maendeleo. And we even had a President Banda sent us a vice president, and he supported all that work. So we like the way he calmly he looked at the nation and did what he needed to do. So for women, the Women Enterprise Fund, the education, the things he did for these families. For the President Kenyatta, this is a big blow. We think we remember this is his godfather. And for the First Lady, we want to tell them to take heart. It is tough times, and it is not easy to release a president who has been the person you are looking at. And to Kenyans, we need to look at this leadership of sacrifice. How much of us do we sacrifice? How many of us know sacrifice? Rahab included. Let's emulate the sacrifice President Kibaki did.
It should mean something to us by the end of this week. Do we sacrifice in leadership? Do we step back for the other person? Do we say it is your time, you pass? Let us ask ourselves these very many questions so that at the end of the time we lay President Kibaki to his resting place, we are able to learn something. Let it not just be a theater of we come here, we go. Let us internalize the sacrifices he did for this nation. He was a vice president 11 years. And even when it was tough, because some of us were there, he went to the Ministry of Health and quietly left the vice presidency. We have something to learn. So for me, my prayer is that we should be able to say, you pass and I'll come after you. And if we are not learning that from President Kibaki, and then an acute businessman and mtu alichunga pesa. This business of working smart, we should look at the history of President Kibaki. It was working hard. Asante sana. May the good Lord bless all of us.
Asante sana. Labda Madam Katibu, una gani?
Thank you.
Chairman akiongea ameshaongea kwa niaba ya kina mama wote, pia yala ameongea nakubaliana nayo. Asante.
Asante sana. Huo ni uongozi kutoka Chama cha Maendeleo ya Wanawake ambao pia wamekuja kupeana rambirambi zao kwa niaba ya wanawake hapa nchini Kenya. Basi nawarudisha studio tukiwa bado tunaangazia hapa kinachojiri na tutakuwa ni wenye kuarifu.
Naam, asante sana Manzu kutoka hapo ndani ya majengo ya bunge hapa studioni. Mtazamaji, sisi tungali tunapekua pekua macho yetu, lakini tukiwa katika kipindi cha Lala Salama kwenye taarifa zetu za yanayojiri na vile vile jarida. Na sasa kwako HS, nataka utoe tu risala zako za mwisho mwisho tunapofunga kipindi chetu.
Asante sana. Nilivyosema, nichukue fursa hii kupeana risala zangu za rambirambi kwa Wakenya wote, jamaa, ndugu na marafiki wa mwendazake hayati aliyekuwa rais wa tatu wa taifa la Kenya, Mheshimiwa Mwai Kibaki. Na kwa Wakenya, kifo cha Mwai Kibaki kiwe ni kumbukumbu na tujifunze mengi kulingana na maisha yake, haswa sana swala la umoja tukielekea kwa uchaguzi mkuu. Rais Kibaki alikuwa ni mwanasiasa aliyoenzi umoja wa taifa, aliyoenzi amani, licha na changamoto zilizomkumba wakati alipokuwa akiwania muhula wake wa pili. Alirejesha taifa kwenye amani, akaturejesha kwenye umoja na undugu. Awe ni mfano kwetu, maisha yake mema tuyazingatie, tufanye kama vile alivyotaka, kama vile angependa tufanye. Roho yake na ilazwe mahala pema peponi.
Amina. Risala zako za mwisho mheshimiwa.
Ni ngumu kusema kwa heri. Lakini kwa niaba ya wale niliwa represent ambazo Marakwet East Constituency, nataka kutoa risala za rambirambi kwa familia na ya rais mwendazake. Na nikimalizia, nataka nimshukuru kwa dhati yale aliweza kutusaidia kututolea stretchers ambayo tulikuwa tunabebea watu kufika hospitali, haswa kwa sababu alitutengenezea barabara. Nilipompata mara ya kwanza nikamweleza kwa nini nilitaka ubunge, nikamwambia kuna mahali inaitwa Embobut Anembolot. Watu wa Marakwet East wanajua kulikuwa kuna barabara, watu wagonjwa walikuwa wanabebwa na stretchers mpaka hospitali. Hivyo ndio vile alipeana command ya kwamba barabara itengenezwe ya lami ifike hospitali Kapsowar. Hapo ndio unasikia, kama umesikia mambo ya hanging tarmac, iliwekwa kwa ajili ya kusaidia wagonjwa wafike hospitali ya Kapsowar kutoka sehemu ya Embobut. Hapo ndio mali nilikozaliwa. Namshukuru kwa sababu alinisikiliza na nikisema shida za wananchi wangu, na anasema yale mema ulinitendea na watu wangu wakati huo na ukatendea wa Kenya, na Mungu akumpatie mahali pema peponi kwa yale mema umesema, sababu Biblia inasema matendo yetu inatufuata. Mema yote uliyatenda rais, ambaye nasemanga ni baba ambaye sikukuwa naye, yale mema ulitutendea na ulinitendea mimi na watu ambao nilirepresent na wasichana wa Kenya kwa kuweka sahihi sheria dhidi ya ukeketaji. Baba, lala salama.
Naam, Bila shaka mtazamaji, ndizo hizo kauli zao wageni wangu ambao tulikuwa nao hapa studioni. Huyu ni Lina JB Kilimo, ni katibu mwandamizi wa masuala ya jinsia, na vile vile nilivyotaja alikuwa waziri wa kwanza kabisa mwanamke chini ya utawala wa Rais Mwai Kibaki kutoka maeneo ya Bonde la Ufa. Mtazamaji, nimekuwa na wakili Ken Echesa ambaye tumekuwa naye kutoka maeneo ya Kakamega. Huyu ni mchanganuzi wa masuala ya utawala, na vile vile kutoka majengo ya bunge tumekuwa na mwanahabari mwandamizi Ali Manzu ambaye amekuwa akitupa dondoo baada ya dondoo kuhusiana na yanayojiri maeneo hayo. Mimi ni Cecilia Wakesho. Mtazamaji, niruhusu niwapishe wenzangu kwa lugha ya Kimombo kwenye taarifa za News Desk. Endelea kutazama KTN News.